Utukufu wako umetamalaki, Mungu muumbaji, yeah. Umeumba
Lakini tusome mstari wa mwisho hapa ambao anakiri huyu anasema, katika ile ile kitabu tumesoma, anasema Yakobo akasema katika ile sura ile ile ya 31, tusome mstari ule wa 42. Anasema kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu, hofu ya Isaka, angalikuwa pamoja nami katika, anasema hakika, ana uhakika, anasema hakika hata sasa ningelifukuzwa mikono mitupu. Mateso yangu, kazi za mikono yangu Mungu ameziona. Akasema akukemee Mungu usiku wa leo. Haleluya. Nami nataka nisimame na andiko hilo. Mtumishi wa Mungu Yakobo akakasirika, akasema hatia yangu ni nini? Akafika mahali, na hapo ndo mwanzo wa mtu mwenye akili timamu kujua kama shetani amekudhoofisha viwango hivyo. Kuna mahali shetani anawasukuma watu kiasi cha kuacha mikono mitupu, na kama nafikia mahali hapo, pengine nazungumza leo huko hapo nanyelewa, na pengine nazungumza na maisha yako, pengine nazungumza na mtu mmoja ambaye pengine mambo yako umejaribu kufanya mambo makubwa imeshindikana. Kila wakati una ndoto kubwa hufiki mwisho, unafanya mambo hayafiki mwisho, huoni hizo baraka ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yako. Nataka niseme na wewe neno hili. Yakobo anasema akakasirika, mwisho akamuita Mungu akamwambia Mungu, mkemee huyu adui anayepambana na maisha yangu, anayepambana na uchumi wangu. Kama ni ndoa yako imefika mahali pabaya, ifike mahali mwambie Mungu, kemea huyu anayeharibu ndoa yangu. Ifike mahali upambane, mwambie Mungu. Na naamini kwamba si wote wenye uwezo wa kupambana, lakini tuko hapa tumepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kukusaidia kila vita unayokutana nayo kwenye maisha yako. Iwe ni vita ya kazi, iwe ni vita kwenye ndoa, vita ya kiuchumi, vita kwenye biashara. Mungu ametupaka mafuta ili tusimame na watu kama wewe kukuchomoa mahali hapo ulipo. Ninaamini Mungu ana uwezo wa kusaidia kama alivyomsaidia Yakobo alipomwambia Bwana kukemee. Maandiko yanasema Yakobo Mungu akamkumbuka, akampambania kile ambacho shetani alipanga kuchukua kwenye mikono yake kikabaki kwenye mikono yake. Anasema hakika kama si Mungu aliyebaki pamoja nami, anasema hata sasa nina uhakika ningebaki mikono mitupu. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu kwamba tuko kwa ajili yako mahali hapa. Kama umenielewa, naomba hapo ulipo, sijui mazingira yako yakoje, lakini nataka niombe na wewe. Naamini Mungu ataenda kukusaidia, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kazi, mahali popote adui amepanga kuharibia, tuko mahali hapa kupambana kwa ajili yako. Naamini Mungu atakukumbuka sahihi. Inua hapo mikono yako, niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia mtumishi wako mahali hapo alipo, akiwa nyumbani, akiwa kazini, akiwa kwenye gari, mahali popote alipo, Bwana mwenye kutazama mahali pa siri, najua unamtazama mahali mtu wako alipo. Baba, naruhusu nguvu ya Mungu imsaidie. Najua huyu alitakiwa kuwa mtu wa maana, alitakiwa kuwa mtu mkubwa, mtu aliyependwa, mtu anayekumbatiwa, mwenye zawadi, mwenye vitu vikubwa, lakini leo shetani amemsukuma viwango vya kubaki mtupu. Baba, tazama kama ni elimu amesoma, kama ni ndoa ameingia kwa furaha, leo analia na juta. Najua ni mpango wa adui, lakini niko hapa kwa ajili ya kumsaidia. Napeleka malaika amsaidie, napeleka nguvu za Mungu zimsaidie. Baba, namchomoa mahali pale alipo, kila anayepambana naye kumdhoofisha.
na kuabudu, na kuabudu, yeah. Na kusujudia, na kuinamia.